Bwana Yesu asifiwe. Habari za mchana ndugu mtazamaji, nikualike tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyoendelea katika television ya Mhubiri TV. Nikutakie tena usikivu mzuri sana siku ya leo, na Bwana aweze kukubariki. Somo letu la leo sio somo pendwa sana na watu, lakini ni somo muhimu sana kwenye maisha yetu. Sio somo pendwa, narudia, lakini ni somo muhimu sana kwenye maisha yetu. Ninakualika uweze kufuatana nami tunapokwenda kujifunza somo la leo lenye kichwa kinachosema angalia salio, angalia salio, angalia salio. Tuombe kabla ya somo. Baba yetu mtakatifu na Mungu wa mbinguni, asante kwa mchana wa leo uliotupatia tena. Neema yako imetufunika kwa namna pekee. Asante kwa ajili ya masaa haya tena. Tunakwenda kujifunza neno lako. Naomba unitumie tu kama chombo. Pitisha maneno yako kwenye kinywa changu, ni neno yanayotoka kwako. Uwe nasi, nimeomba kwa jina la Yesu, amina. Ndugu mtazamaji, somo letu la leo linasema angalia salio. Wakoloni wanasema check balance. Ndio somo letu la leo, angalia salio. Somo letu ni hili. Watu wengi wanajiuliza sana juu ya kifo, na kumekuwa na mkanganyiko mkubwa juu ya kifo. Wengine wanasema mtu akifa kuna mahali anaenda kuishi na anahojiwa. Wengine wanasema akifa amebadilishwa kuingia kwenye ulimwengu mwingine. Wengine wanasema akifa anaenda ahera, wengine peponi. Leo nataka Biblia ituambie nini kinachotokea mtu akifa, nini kinatokea mtu anapokufa. Ni vyema kulijua hili, maana ni vyema kuelewa nini kilitendeka pia ili kuwepo sisi. Nikualike katika maandiko matakatifu tunapokwenda kusoma sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo. Sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo na lile fungu la 7. Sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo na lile fungu la 7. Neno la Bwana linasema, fungu la 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mvumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Narudia tena, nifuatishe kwa umakini. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Aha, moja hiyo. Akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Aha, kwa kilichotumika, uwepo wako na uwepo wangu, matirio yaliyotumika ni vitu viwili tu, ni mavumbi ya ardhi unajumuisha na pumzi ya uhai kutoka kwa Mungu, mtu akawa nafsi hai. Aha, kwa hiyo alichokifanya Mungu kwa awamu ya kwanza, alitengeneza kimwana sesere, alichukua udongo akaufinyanga. Baada ya udongo kuufinyanga, akapulizia puani pumzi ya hayo hayo mwana sesere, na hilo ni mwana sesere ikawa nafsi hai. Nichukulie mfano leo, wafanyabiashara wanaouza nguo au wa nguo wanaenda kununua vimidoli vile na wanavivisha nguo za kike na za kiume. Unaweza kukuta kimwana sesere cha kiume kimevishwa suti ya maana na tai imefungwa au amevaa kofia, na usipokaa makini unaweza kuliamkia, unafikiri ni mtu linapumua, kumbe ni mwanasesere limevishwa tu nguo na lina maumbile ya kibinadamu, kumbe halina uhai, ila maumbile yote kibinadamu yamo, yako hapo, lakini pumzi ya uhai haupo. Kwa hiyo naomba tena nisome. Bwana Mungu Akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Aha, kwa kilichotumika kuumbwa kwangu mimi na wewe ni hii hapa, hii hapa, mavumbi unajumuisha pumzi ya uhai, tunapata mtu. Kinachotokea mtu akifa ni jambo la kutoa. Unatoa wa mavumbi, unatoa pumzi ya Mungu, hakuna tena chochote. Ndicho kinachotokea kwa mtu akifa. Haya mambo mawili yaliyotumika yeye kuumbwa vinatengana au vinaachana. Mavumbi unatoa pumzi ya uhai, hakuna mtu, hamna nafsi hai hapo. Ndicho kinachotokea, na tunapokufa hicho ndicho kinachotokea. Hebu tusome fungu lingine pia. Nenda kitabu cha Mhubiri sura ile ya 12. Mhubiri 12, Mhubiri sura ya 12 na lile fungu la 10, Mhubiri sura ya pili, samahani mtazamaji mwenzangu, Mhubiri sura ya pili na lile fungu la 7. Mhubiri sura ya pili na lile fungu, samahani, Mhubiri sura ya 12 fungu la 7. 12 fungu la 7. Biblia inasema, nayo mavumbi kuirudia ardhi kama ilivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyoitoa. Nayo mavumbi huirudia ardhi kama ilivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Aha, kinachotokea ni hiki kwamba nayo mavumbi yanarudi kwenye mavumbi kama ilivyokuwa, nayo roho ile hurudi kwa aliyoitoa. Haya hapa, mavumbi yanarudi kwenye udongo kama ilivyokuwa, inarudi kwa aliyoitoa. Na kama iko hivyo, hatuwezi kupata mtu. Kwa kinachotokea mtu akifa ni jambo la kutoa mavumbi, toa pumzi ya uhai, hakuna mtu. Jambo la kuunga na kuumba, Mungu aliumba udongo akajumulisha na pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo hayo ndiyo matirio yaliyotumika uwepo wako na wa kwangu. Uwe unajua sana, uwe unajua kidogo, uwe umesoma, uwe hujasoma, uwe mbumbumbu, uwe yeyote, uwe tajiri, uwe masikini, uwe na chochote, uwe na chochote, elewa matirio yaliyotumika kwa uwepo wako wewe na mimi ni mawili tu, udongo na pumzi ya Mungu, mtu akawa nafsi hai. Kinachotokea mtu amekufa ni hivi viwili kutengana, pumzi ya uhai na udongo vinaachana, hakuna mtu hapo. Hapo hakuna mtu. Sasa kama iko hivi, nini tufanye sasa? Ni vyema kuelewa hili sasa. Ni vyema kulielewa hili. Twende kitabu cha Zaburi ya 115. Zaburi 115, Zaburi na 115 na lile fungu la 17. Neno la Bwana linasema, sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. 18, bali sisi tutamuhimidi Bwana tangu leo hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Sio wafu wamsifuo Bwana, wala yeyote anayeshuka kwenye kimya. Kwa maana hiyo wafu hawajui neno lolote. Sio wafu wanaomsifu Bwana, wala yeyote anayeshuka kwenye kimya. Hana cha kufanya. Wanaweza kukumbuka chochote? Ni vyema tuangalie tena Zaburi huyo huyo Zaburi. Nenda kitabu cha Zaburi 6, rudi nyuma kidogo. Zaburi 6, Zaburi 6 Na lile fungu la 5, Zaburi sura ya 6 na fungu la 5. Neno la Bwana inasema, maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu nani atakaye kushukuru? Narudia, maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu nani atakaye kushukuru? Niongezee lingine, Isaya 20:38. Usifu mautini haiwezi kukuadhimisha. Wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako. Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu. Mautini, mauti haiwezi kukuadhimisha. Wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako. Hili neno ni kubwa. Aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakaye kusifu kama mimi leo. Mautini hakuna unachoweza kufanya. Mautini hakuna ibada. Mautini hakuna kusifu. Mautini hakuna kupenda. Hakuna chochote kinachoendelea hapo. Hebu nisonge mbele. Fungu lile la, turudi nyuma kidogo. Hiyo hiyo Isaya ya 28 ya 39 sasa. Turudi nyuma Isaya 30 fungu la 9. 30 fungu la 9. Anasema nini? 30 fungu la 9. 30 fungu la 9. Isaya anasema nini? 30 fungu la 9. Hata nikiacha huko, lakini basi kinachozungumziwa hapo ni hiki: mautini huwezi kusifu, mautini hakuna ibada, mautini hakuna kupenda, mautini hakuna kuchungia, hakuna kuchukia. Yoyote unachoweza kufanya ni leo. Ni vyema kujua hilo. Kwenye mauti hakuna chochote. Labda nirudie tena hili fungu, nimekaa vizuri sana. 38 fungu la 18. Biblia inasema, kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu, mauti haiwezi kukuadhimisha, wala washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako. Aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakaye kusifu kama mimi hivi leo. Wapendwa na mpendwa ndugu msikilizaji wangu, yeyote anayeweza kufanya ni bado unaweza kuishi. Maisha yako yatakuwa na thamani bado unaishi. Mapenzi yako yatakuwa na maana bado unaishi. Ibada yako, wengi leo hawapendi mambo ya ibada, hawapendi Mungu, hawapendi watu, sio watu wema. Halafu unakufa unataka tukuswalie. Haitawezekana. Maisha yako ni leo, bado unaishi, hakuna kinachobadilika baada ya wewe kufa. Kuna methali naipenda ya Kiislamu inasema, swali kabla hujafanyaje, hujaswaliwa. Maamuzi na hatima maisha yako ni leo. Ufie kwenye zinaa, ufie kwenye gongo, ufie kwenye wizi, halafu watu waswali wabadilishe maisha yako, haitawezekana. Yaani ibada tutakazofanya sisi haziwezi kubadilisha maamuzi ya roho yako.
Maamuzi yako ni leo, bado unaishi. Maisha yako ni leo, ya kesho bado unaishi. Hiki lazima ukifahamu hicho kitu. Kwa kifo kinapofika, elewa ni vyema kuangalia maisha yako umeyaweka wapi, maana kifo kipo na hakikwepeki, na kinakuja na hakina hodi na hakina chochote. Kikifika kimefika. Je, hawa wafu sasa wanawasiliana watu walio hai? Ni vyema kujua hilo. Twende Mhubiri. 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 Naam. Twende Mhubiri sura ile ya Mhubiri sura ya 14 na fungu la 21. 14, 12. No, Mhubiri, samahani ndugu msikilizaji, huyu ni Ayubu 14. Ayubu 14 na lile fungu la 21. Ayubu 14:21. Neno la Bwana linasema, nawe hufikiria heshima, wanawe hufikiria heshima, wala yeye hajui. Kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari zao. Wanawe hufikiria heshima, wala yeye hajui. Kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari. Chochote ambacho kinafanyika kwa aliyekufa hakuna anachokijua, hakuna ibada yoyote, hakuna maelezo yoyote ambayo yanaendelea baada ya hapo. Twende sasa Mhubiri, turudi Mhubiri sasa. Mhubiri sura ya 9. Mhubiri sura ya 9 na lile fungu la Mhubiri sura ya 9 na lile fungu la 5 na 6. Niseme Mhubiri 9 fungu la 5 na fungu la 6. Biblia inasema, kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahaulika. Mapenzi yao na machukio yao na usuda yao vimepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Nitarudia tena, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lifanyikalo chini ya jua. Hiki ndicho kinachotokea. Kwa watu wote wanapokufa hawajui chochote. Utakapokufa, nitakapokufa, sina chochote ambacho nitakijua. Kwa lolote naloweza kulifanya nilifanye kwa nguvu leo. Naomba niseme hili, unachoweza kumtendea mkeo, mtendee bado anaishi. Unachoweza kumtendea mume wako, mtendee bado anaishi. Unachoweza kumtendea ndugu yako, baba yako, mama yako, ndugu zako, watendee bado wanaishi. Usijitape amekufa ndo unanunua jeneza kubwa la thamani kubwa, suti kubwa, viatu na nini, hakuna kinachoongezeka. Mtendee bado anaishi. Mthamini bado anaishi. Usithamini hiki, usithamini hiki. Wengi wanathamini udongo, hawathamini uhai wa mtu. Na naweza kuwa anaumwa na amelazwa, lakini hata akiomba mchango wa kumuuguza, hata kumpelekea embe, hata parachichi kidogo au matunda hapeleki. Ila akisikia msiba, mchango anaoutoa ni maraki, akiwa mzima hakuna. Haya mambo hayako vizuri. Mchana wa leo, elewa hili, fanya maamuzi ya maisha yako bado unaishi. Naomba nisome fungu moja la mwisho. Fungu letu la mwisho Ni kitabu cha Zaburi ya 90 na fungu lile la 10. Neno la Bwana linasema siku za miaka yetu ni 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi na kutokomea mara. Miaka ulio nayo ni miaka 70. Ndio maana somo letu kichwa kinasema angalia salio. Miaka yetu ni miaka 70 na una nguvu miaka 80. Nifuatishe vizuri ndugu msikilizaji. Kwa nini miaka 70? Miaka 70 ndiyo miaka maamuzi yangu, ndiyo miaka maamuzi yako. Una nguvu ni miaka 80. Baada ya hapo maisha yako yanaamuliwa na mtu mwingine. Mtu mwingine ndiye anaamua maisha yako. Ni watoto au ndio wanaoamua ukae hapa ukae huku. Huna ufahamu tena. Uwezo wa kujiamulia wa kiakili ni miaka 70 au 80. Baada ya hapo unalelewa na watu wengine, ndio wenye maamuzi na maisha yako, ndio wanaamua kaa hapo, lala kule, kakae kule, miaka 70 au 80. Kwa ni vyema kabla ya kufika hapo, fanya uchaguzi wa maisha yako, uyaweke kwa Bwana. Kufa kupo na tutakufa. Yaani hata tulioko hapa leo, miaka 100 ijayo hatutakuwepo. Haijalishi na umri gani ulioko hapa leo, hautakuwepo. Hata wewe mtazamaji unitazama leo, miaka 100 ijayo haupo. Kwa hiyo ni vyema kufanya uchaguzi leo ili ufe katika Bwana. Tumaini lako liko kwa Bwana. Maana Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Ninakualika ndugu msikilizaji, weka maisha yako kwa Bwana. Mwambie Baba, nisaidie kabla sijalala, maana mahala ambapo tutaendelea huko mbeleni ni hivi, parapanda kapolia, watu watakaokufa katika Bwana watafufuliwa kwanza, na huo ndio ufufuo wenye maana. Ndio maana ni vyema kuweka maisha yako mapema kabla hujalala. Kama ni dhambi ziachwe, ujitakase, maisha yako yaandaliwe. Unapofufuka, Yesu anapokuja akifufua waja wake, na wewe uwemo pia. Ni wale tu ambao watakuwa wamekufa katika tumaini lenye baraka. Je, ni kiu yako? Kama ni kiu yako, ombi hili na wewe fanya ombi la toba tunapokwenda kuomba, ili maisha yetu yakikata yakate tukiwa kwenye tumaini lenye baraka. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, leo umetukumbusha kwamba miaka yetu ni 70, tuna nguvu 80, na yenyewe imejaa taabu na shida, nayo pia ikiisha hatuna maamuzi tena na maisha yetu. Msaidie anayesikia kipindi hiki na neno la leo, yeye na mimi ni wahanga wa kifo, ila kabla hatujalala maisha yetu tuyaamue yatakuwa upande gani, na tumeamua kuyaweka kwako. Utakapokuja Yesu, parapanda ikilia, wafu wakifufuliwa, tuweze kurithi uzima milele ambako umekwenda kutuandalia tutakapoishi wewe milele zote. Tusaidie, tuongoze, na hivi ifanye hatima ya kila anayesikia neno hili kuweka maisha yake leo kabla hajalala. Dhambi ziungamwe, maisha yatakaswe, ili unapokuja tuweze kufufuliwa. Ndilo ombi letu kwa jina la Yesu, amina. Na Bwana akubariki.